Naitwa Maridadi Agustino Neto, ni muuzaji wa maarufu wa tai mkoa wa Iringa. Maanake tai tunavyozungumzia tai zinapatikana zaidi katika eneo hili la kwangu mimi, ndo maarufu. Watu wanaotoka wapi, Mwanza, Dar es Salaam, wapi, wengine wanaangalia kwenye baadhi ya mtandao, unaona, lakini wanaangalia kupitia kwenye maeneo haya na wengi wananitafuta kupitia kwenye maeneo haya. Lakini sasa kutokana na mazingira ya tai, tai zinabadilika kulingana na nyakati au wakati, zinabadilika fashion. Na wengi sasa hivi kama unavyojua kwenye upande wa nguo, unaona za suti za vitambaa, unaona au mashati, wengi wanapenda kuvaa nguo za modo zilizobana miili, yani mwili unakuwa umebana. Unaona sasa, na ukija kuangalia katika mazingira yale yale, hata kwenye upande wa tai nazo pia zinabadilika kwenye upande wa fashion. Unaona kuna tai zipo hapa nyuma, kuna tai pana na nyembamba. Kwa hiyo soko sasa hivi linalo trend zaidi kwenye upande wa uvaaji wa tai ni nyembamba, ambazo ni modo za muundo kama huu, muundo kama huu modo. Hizi ndo tai ambazo ni modo, ndo ambazo sasa hivi zina trend sana, nyembamba. Lakini pia kuna tai pana za muundo kama huu. Unaona hizi ni tai pana, ila zipo pana zaidi kuliko hizi. Sasa hizi hazina soko kwa sasa, kwa hiyo wengi wanatumia sana hizi modo, ndo fashion. Kwa hiyo wao vijana, wazee wanatumia sana hizi modo, unaona, kuliko hizi pana. Ila hizi pana wanasema kwamba hizi tai ni wavaaji wake wengi na wateja wake wengi sana ni wazee, kwa sababu wazee huwa wapendi kuvaa tai modo kulingana na hadhi yao na uzee, kwa sababu wanaamini kabisa wakivaa modo wao wanaonekana kwamba wao ni wauni. Unaona, kwa hiyo wazee wanatumia hizi pana. Vijana wengi, hata sio vijana tu, hata wazee wapo wanaokwenda kwa fashion vile vile, kwa hiyo wanatumia tai modo kama hizi. Sasa vile vile zipo ambazo tayari ziko pana zaidi ya hii unaoiona, lakini kwa sasa zile hazipo, lakini ufungaji wake zilikuwa haziwi ndefu kama hizi. Unakuta kwamba ile tai inafungwa inaishia hivi, unaona, lakini linakuwa lipana, yani kwamba ukishavaa hapa panakuwa pana sana. Kwa hiyo kwa fashion zile sasa hivi zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo sasa hivi wengi wanavaa modo za muundo kama huu. Lakini pia hata kwenye upande wa ufungaji niliwahi kutoa darasa la ufungaji wa tai, na mpaka sasa hivi kiukweli ukija kuangalia wamefuatilia na watu wengine tayari wameshanufaika juu ya zoezi la ufungaji wa tai. Tai manake inawasumbua sana. Niliwahi kuzungumzia kipindi kilichopita nyuma kwamba katika asilimia ya wavaaji 100, sehemu walivyowepo wavaaji wa tai 100, wanaojua kufunga labda utawapata 5 au 10 tu. Kwa hiyo ni zoezi gumu na wengi linawapasua. Lakini kwa mimi mwenyewe kwa sababu nimeshakuwa mzoefu, unaona, ukinipa yani hata sekunde 10 tu haifiki, nakuwa nimeshamaliza kufunga ufungaji wa tai. Lakini hizi tai kuna ufungaji wa aina nyingi tofauti tofauti. Kuna wengine wanapenda kuvaa tai za kufungia hapa shingoni, unaona hapa shingoni, lakini zingine tunafungia mkononi, alafu anaivisha shingoni. Kwa hiyo na ufungaji. Lakini leo tukiachana na ile ambayo tayari tumeitoa zoezi kwa kipindi cha nyuma, leo nitakuja na kuwasaidia sehemu ndogo sana, hasa kwenye upande wa hii tai modo. Na ufungaji wa tai modo leo nataka niwape zoezi rahisi sana ambalo litawasaidia wavaaji wengi sana wa tai, wao wanawake ambao wako tayari kuwasaidia waume zao wanaotembea na tai mifukoni kwa ajili ya kuwatafuta wafungaji wale bora kama mimi nilivyokuwa star wa tai mkoa wa Iringa. Unaona, zoezi hili nitawanufaisha. Sasa naomba niirudishe hii hapa, alafu nitatoa elimu ya ufungaji ule rahisi ambayo ni wa modo kama hii. Hii unatengeneza nembo ambayo hii unaiweka hivi kama ilivyo hivi. Hii inazidi, maanake hii ndo ndefu iliyozidi chini, inazidi kidogo chini, ndo ambayo inatakiwa itembee. Haina mambo mengi, ni simple sana, na hivi kama nilivyoiweka. Sasa mimi nitakachokifanya, mkono wangu utakaotembea ni wa kulia tu, na huu wa kushoto maanake umetulia tu kama hivi unavyoona, nimeiweka hivi. Kwa hiyo naanza hapa moja kwa moja nakuja hapa, alafu naishika ya upande wa kulia kwangu hii ambayo iliyozidi urefu, hii ndefu, nitairudisha hapa, ninakunja hapa tu mara moja, naileta hapa hapa hapa, inakuja kanembo fulani hivi kama nembo ya ukimwi hivi, umeona eh? Alafu nikishamaliza hapo naileta moja kwa moja, inakuja inazunguka kushoto hivi, unaiona hivi. Alafu nakuja naingiza hapa katikati hapo, naachia kidogo, tunakuja tunamaliza. Hii ndo naingiza hapa hapa katikati hapa. Ni rahisi sana, haina mambo mengi hivi. Alafu unainua hii tai yako, unashusha, unashusha, unafunga tu hivyo, unavuta kwa chini hivi. Rahisi sana, unavuta kwa chini hivi.
Hivi hivi, unaona, unatanua kidogo hivi. Hii zoezi la tai linakuwa limeshakamilika hapo, haina mambo mengi. Na ukiangalia hii tai kwa jinsi ilivyofungwa, maana yake tayari imetokea upande wa kulia, lakini upande wa kulia huu maana yake kuna kama kumkunjo fulani. Hii inaitwa Mourinho. Unazunguka mara moja tu, unazungusha hivi, inakuja, afu unakuja unaingiza katikati kwenye ile sambusa lako. Baada ya kuliweka kama kuna kavi fulani, unaingiza kati, unafunga tai yako, shamaliza. Au labda nirudie tena kwa faida ya mtazamaji na mvaaji wa tai. Unaona, nitakwenda taratibu sana kama hivi ili nisiwaache njiani. Kama hivi, unaona nilivyoitanua, alafu naileta hivi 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 hivi, naizungusha huku, inakuja huku, inakuja kuingizia hapa kati kwenye vidole vyangu hapa, alafu pana kama kanjia fulani kanabakia hapa, unaingiza katikati hapa hapa, unaingiza hapa, hii unaivuta hivi hivi hivi, inaingia hapo. Tai tayari imeshaisha ufungaji wake. Kilichobakia maana yake ni kuweka tu sawa hapa, unatanua hapa, unaiona hii hiyo tai tayari imesha kuwa tayari, unaona. Kwa hiyo hii itawasumbua, sijui kama itawasumbua, ni rahisi sana. Hapo zoezi la tai linakuwa limeshaisha, sio kama ile ambayo ilikuwa naenda kwa mizunguko miwili ya tatu natoa, hapana. Kwa sababu kuna ile nyingine ambayo ilikuwa naanzia upande wa kulia, inakuja katikati, ukishatoka katikati unahamia kushoto, unakuja tena inaingia tena awamu ya pili katikati, alafu kutoka tena kulia unachukua unakuja unaingizia kati hapo, unamaliza. Inakuwa ni mizunguko miwili. Unaanzia kulia unaingiza, ukishatoka huko unapitia tena upande wa kushoto kwako, unaingiza tena kati kwa awamu ya pili, alafu awamu ya pili unatolea tena upande wa kulia unaizungusha hivi, unakuja unaingiza katikati. Kwa hiyo hii itakuwa imewasaidia kwa urahisi wale wenye haraka zao kwa haraka haraka, chap chap, zoezi fupi sana, simple like that, hivyo tu, ambazo haliwezi kukuumiza kichwa. Inazunguka mara moja, unakuwa tayari umeshakuja kumaliza. Unazunguka unatoa kulia, maana yake hapa unazunguka, unazungusha tai yako, unakuja kumalizia hapa katikati, unaingiza hapa katikati. Maana yake unaitoa huku upande wa kulia, ambayo hii iliyozidi huku urefu hii, unaona hii ndio ambayo inatakiwa itembee na ndio inayotembea zaidi hii. Kwa hiyo inatoka huku inazunguka inakuja kuingia hapa kama nilivyoielekeza. Unaona? Kwa hiyo narudia tena kwa awamu ya mwisho, ndugu mtazamaji, hapa kama makini, naifungua tai. Naifungua tai. Ni rahisi sana. Wala usipate shida. Usipate shida. Na ikiwezekana nitafungua chuo kwa ajili ya wavaaji, kwa sababu najua kabisa kwamba hiki chuo wengi wanateseka sana, lakini daktari wao wa tai nipo masaa 24. Unaona nilivyoishika mimi, maana yake nimeishika kwa kutumia mkono wa kushoto. Hii ni fupi ambayo ni ulimi ambao ni wa shingo. Hii ndio ambayo inatakiwa ining'inie kwenye kifua chako. Kwa hiyo nitaishika hii ambayo inaning'inia kwenye kifua na ileta hivi hapa hapa, unaona hapa, kwa faida ya mtazamaji hapa nazungusha. Umeona nilivyoizungusha? Kwa hiyo baada ya hapo naileta hapa. Hii nashika ile ile ambayo itakuwa lala kwenye kifua. Unaona hivi? Naweza nikaileta hivi hivi, alafu nakuja naingiza hapa katikati, hapa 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 hapa. Ni rahisi sana, rahisi sana. Kwa hiyo inakuja nakaa hivi. Unaona? Inakaa hivi. Ni rahisi sana. Si umeiona hii? Kwa hiyo hii ndio ambayo inatakiwa ikae huku. Hii inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni shingo. Inakuwa ni kama ni shingo. Ingawaje hapa sasa hii maana yake hii nimefunga kwa haraka haraka tu ili waone tu mzunguko huu wa hapa. Hii inakuwa tayari imeshakaa hii. Ila ufungaji huu unakuwa ni wa Mourinho. Huu ni wa Mourinho. Ni mwepesi sana huu. Mwepesi sana. Wala sio wa kuumiza kichwa. Si unaiona? Tunachokitaka ni hii sambusa inavyokaa. Hii hapa sambusa inavyokaa hapa ndio inayotumika zaidi hii. Panaweza kawa na maswali yoyote. Kama panaweza kawa na maswali yoyote, basi nitafute zaidi masaa 24. Namba ni ya simu hiyo mimi nakuletea kwa mvaaji wa tai. Namba yangu ya simu ni 0718 78 49 89. 0718 78 49 89. Mtazamaji, itumie fursa hii kuangalia kwa ufungaji huo wa tai. Nafikiri wengi wao wanajua, wafuatilia sana kwenye chaneli hii.
Ambao tayari inakwenda kuzungumzwa au kurushwa hii klipu kwa ajili ya msaada kwa wavaaji wa tai. Fuatilia sana mara kwa mara, usichelewe, angalia. Asante sana, kila laheri, karibu sana kwenye akaunti hii, fuatilia. Nashukuru sana.